Mimi nikwambie kitu kimoja, we mwanangu, sio unanielewa, we mwanangu, lakini mimi kuna kitu kimoja ambacho binafsi natamanigi hata nisiseme we mshikaji wangu.
Ndio. Kwa nini sasa?
Yaani unajua kuna sehemu unapita hivi mtu anakwambia mambo poa, mzima mzima, eti unamfahamu Bizi. Kuna muda unakaa, huyu jamaa niseme namjua kweli huyu kwa tabia zake jinsi zilivyo, kwa sababu mimi sasa yani mpaka kuna muda nakuwa sielewi mimi shemeji yangu yupi. Bizi unatambulisha sana wanawake, unatambulisha sana wanawake. Yaani kuna muda mpaka unakaa unasema huyu shemeji yangu wa 62, huyu shemeji yangu wa 106. Sasa ni bora ifikie mahala ukasema bwana, sikilizeni, huyu ndio mama mtu, kwa sababu kama kukosewa, kila mtu anakosewa katika mahusiano. Kila mtu ambaye atakayekosewa kwenye mahusiano akiamua sasa aanze kuwa na tabia kama iliyokuwa wewe, nani ataoa? Nani ataolewa? Nani ataishi kwenye ndoa?
Nanga, hujaelewa kitu kimoja. Unajua maisha yetu sisi hapa wanaume hatujaumbiwa mwanamke mmoja, na hakuna mwanaume anayeridhika na mwanamke mmoja.
Naelewa.
Kwa kifupi tu, nisikilize basi.
Wapo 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 bana, wapo bana, wapo
Kwa kifupi tu, hakuna mwanaume wa mwanamke mmoja.
wapo. Mimi mbona nimetulia na mwanamke wangu, mbona mimi nimetulia?
Sasa hayo maamuzi yako binafsi.
Ndio tunasema wapo wapo. Yaani hata kama inatokea una cheat kidogo lichap, ila ausahau unarudi, sijui unanielewa? Yaani hata kama mfano mimi si kuna yule wa chakula anayetaga chakula, mimi sio kusema labda ile permanent labda kama hivi mvua inanyesha kazini, labda unaona nyumbani mbali kuna hali ndio labda nakaa pale, lakini lazima nirudi nyumbani.
Ndio. Sawa, mimi nakuelewa, lakini kikubwa ni kwamba lazima tuwaonyeshe ulijali. Unajua kiuhalisia kabisa Nanga.
Sasa wingi wa wanawake sio kipimo cha ulijali. Yaani mimi naamini hivi, ukishakuwa mwanaume ni lazima uhakikishe una provide kila kitu kwenye familia yako. Yaani uhakikishe watoto wako sawa, kuanzia shule, afya mpaka pale nyumbani. Uhakikishe nani, kama kuna mama basi mama awe shida 100 200 yana. Hawa watu wanakula asubuhi, mchana, usiku. Hawa watu umeme hauwasumbui. Hawa watu bili ya maji iko sawa. Hawa watu wifi iko sawa. Sijui unanielewa? Lakini sasa wewe unakuwa na wingi wa wanawake, lakini kuprovide pale ndio inakuwa changamoto.
Nakuelewa.
Mpaka sasa hivi tukiachana na ushikaji, nianze kusema mimi madeni yako we bro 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 bro. Wewe kila mwisho wa mwezi kuna miezi miwili unadaiwa. Yaani tukisema twende kwa haki, wewe unatakiwa upokee mwezi wa 9.
Da.
Tukisema twende kwa haki. Yote hii kwa sababu ya nini? Umalaya. Umalaya sio ulijali, ni kufilisika. Alafu isitoshe, mimi kuna kitu kimoja na kinafundisha. Unajua hii kuchovya chovya hii, kuna muda unachukua laana za watu wengine. Kwa kuna muda unaweza kuona tunafanya kazi moja, wewe au survive. Kwa nini? Ndio pale utakuja kusema bwana, huyu jamaa mshirikina, huyu si Mluguru, sikatokea Morogoro, kumbe wote tumetoka sehemu moja. Ila sasa wewe ufanikiwi kwa sababu gani? Wewe unapeleka kwenye uzinzi, mwenzio anapeleka kwenye uwekezaji. Mara kwanza nilikuwa nakwambia bwana tuchukue pikipiki, wewe ulisemaje? Yaani mimi nichukue mtu akavunjike miguu nilaaniwe, lakini hela yote sijui umempelekea nani, umempangia nani, hela hakuna.
Pikipiki.
Wingi wa wanawake sio kipimo cha ulijali. Tuhakikishe kama unahitaji mahusiano complete, oa. Si unaweza kuoa wanne, kwa sababu kusema kuwapangia wote wanne unaweza, kama wanawake wako wengi, asilimia kubwa umewapangia, na hela nyingi inayotoka hapa nyingi inaisha kwa matumizi ya watu wa nje.
Nanga.
Umemlipia huyu 80, umemlipia huyu laki na ngapi, umemlipia huyu si busy. Bana we malaya bana.
Nanga, mimi nataka kufanya ya kitu ambacho mimi nafanya ni kile ambacho mwanaume kaagizwa nini akafanya. Na isitoshe nisikilize basi.
Tumeagizwa malaya.
Nabii Suleimani alikuwa na wake wangapi Musa?
Na jamani, unakuja kwenye stori za zamani.
Nani? Na
Nabii Suleimani kwanza, tukija kwenye upande wa nabii.
Umeona eh?
Wanawake 100 hivi alikuwa na wanawake
Zaidi ya wanawake 600.
700 alioa, 300 ndo alikuwa masulia. Masulia ni nini? Wanakaa pembeni. Sababu alikuwa na wanawake 1000. 700 sijui ndo wandoa, masulia 300. Sasa wale masulia mimi natamani nijue masulia ndo kina nani?
Hapo mimi sina elimu zaidi ya kuwajua hao. Lakini kwa kifupi tu. Hata ngoja ngoja basi.
Wewe lakini unajua huyo huyo Nabii Sulemani, sijui unanielewa, huyo huyo Nabii Sulemani lazima uelewe alipewa utajiri kiasi kwamba hao wanawake hata wangekuwa milioni 1 alikuwa na uwezo wa kuwahudumia.
We baba umejipima wapi kwenye hao wanawake unaowatengeneza? Umejipima wapi kwenye hao watoto watakao kuja? Vipi shule yao utaweza? Aya, imetokea, fikiria, imetokea kazi shwa, una bosi amekuja au HR amekuja hapa saizi, amepiga hesabu zake, ameona we bwana una madeni ya miezi 6, anaamua kukusimamisha kazi. Umewaza utaishije? Kwa sababu wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaamini kupata hela kwenye sehemu moja. Aya, ikitokea umefukuzwa hapa unafanyaje?
Nanga, riziki ipo kwa Mwenyezi Mungu na yeye ndo anajua mimi nitapataje riziki.
Mbona unamkaisha?
Mimi simkaishi kwa sababu gani unajua? Ndani ya wanawake ambao unaotoka nao kuna wanawake wengine kwao kuna ziki kwa namna moja au nyingine. Manake hela nayompa yeye, yeye pia anaenda kusaidia watu wengine. Kwa hiyo na ndugu zake pia wanamuombea yeye apate, ili mradi kwamba wao waendelee kupata. Kwa hiyo manake dua zinazotoka kwa ndugu za mwanamke pia zinanipata na mimi, na ndio maana unakuta mimi kila siku nafika kazini, hayo yote nafanya, lakini kazini nipo.
Inakwenda kufikia
Kwa sababu gani? Ndani ya wanawake 6 7 naotoka nao kuna wengine kwao kuna shida kweli, wana familia.
wana familia hiyo, na hiyo naona inakuja hiyo inakuja hiyo.
Sijui unanielewa sasa. Kwa hiyo sasa lazima nionyeshe ule wanaume kwa sababu hakuna mfalme au nabii huko nyuma.
Sasa si uoe, yaani wewe oa, umeona, oa mfano, umeona katika wanawake wako wote unaoangalia unasema sasa bwana, mimi hapa kuoa mwanamke mmoja siwezi, naoa huyu, naoa huyu, naoa huyu, naoa huyu, nafunga hapa nne. Sawa bwana, sababu ile nyumba unaokaa ile wanakaa wanawake wanne, wanakaa wanawake watatu, wanakaa wanawake wawili, anakaa mwanamke mmoja. Ila kwa sababu wewe sasa mtu wa kuoa, tafuta mwembamba, tafuta mnene, tafuta mfupi, tafuta mrefu. Katika hapo mwembamba, mnene, mfupi, mrefu, utaangalia nani awe na shepu, nani awe na maziwa mazuri, nani awe na matako makubwa, nani awe misi. Ili mradi usipate tena kishawishi. Na hapo utaangalia mweusi, nani mweusi fi, mwingine upate mweupe pe, mwingine maji ya kunde, mwingine kawaida.
Sasa kama ndo hivyo, kama issue ya kuoa, nanga mimi nilishaoa. Lakini nilienjoy ndoa miezi 3 tu.
Siku 90
Yani siku 90 tu ndo nilizoenjoy ndoa. Tofauti na hapo kila siku ikawa kasumba. Talaka, talaka, talaka. Nilivyotoa talaka nikasema sasa yoyote atakayepita mbele yangu kuisha.
unakuwa kama kipanga.
Yani kuisha.
Kwa sasa wewe bizi hapo unakuwa kama unalipiza.
Hapana, mimi silipizi, natekeleza tu kile ambacho tumeamrishwa.
Tumeamrishwa wanawake mapambo, tumeamrishwa wanawake tuwaongoze, lakini sio kwa namna hiyo. Yaani tuangalie namna nzuri ya kuhakikisha hawa watu tunaishi nao kwa akili kama vitabu vilivyoandika. Tuwaoe, tuwapambe kwa sababu wao ni pambo, tuwatumie tunavyotaka kwa sababu wapo kwa ajili ya starehe, lakini wakiwa ndani.
Sawa. Kwa hiyo mimi unanishauri nioe.
Oa ili uache huo malaya.
Wewe unaona, sikia sasa. Unaonaje sasa wewe ukawa mshenga upeleke barua kwa mkurugenzi mkuu? Mkurugenzi mkuu mimi tayari nishatoka naye. Mkurugenzi mkuu mimi tayari nishatoka naye. Unaonaje wewe ukawa mshenga ukapeleka barua kwake?
Ninachoka.